Wizara ya Afya imeeleza kuwa Kenya sasa iko kwenye mkondo wa kupungua kwa maambukizi ya COVID-19 ikilinganishwa na miezi ya hapo awali. Maambukizi ya ugonjwa huo yamesalia katika asilimia ya chini mwezi huu wote, ambapo asilimia 6.8 ndiyo kiwango cha juu zaidi cha maambukizi kilichosajiliwa humu nchini. Hata hivyo, Wakenya wameonywa wasitumie kigezo cha kupungua kwa maambukizi kama idhini ya kutojikinga na ugonjwa wa korona.
Kwa miezi 11 sasa, Wakenya wamelazimika kubadilisha mienendo ya maisha yao ili kupambana na ugonjwa wa COVID-19 ambao umelemaza sekta ya afya katika mataifa kadhaa duniani. Ujumbe wa Wizara ya Afya ukiashiria kuwa Kenya imepiga hatua kubwa katika kukabiliana na janga hili.
Since the beginning of the year, from 1st of January, the highest positivity rate has been 6.8%, which was on 7th of January, and the lowest was 2.1%.
Watu 180 wamesajiliwa kuugua ugonjwa wa COVID-19 ndani ya saa 24 kutoka sampuli za watu 4,580 waliopimwa.
Strictly speaking, you could say that we have actually flattened the curve, but flattening the curve is an event, so it's not very, very important, because for sure we'll still have these surges and spikes going forward until everybody is vaccinated and everybody is offered protection.
Hali ambayo inaweza kuchangiwa na aina mpya ya COVID-19 iliyopatikana nchini Afrika Kusini. Hivi majuzi, dereva wa lori la trela aliyekuwa akiingia nchini kutoka Lungalunga alipatikana na virusi hivyo vipya. Na leo ikiwa ni siku ya saratani duniani, Wizara ya Afya haikusita kusisitiza umuhimu wa siku hii, kwani visa na vifo visivyopungua 42,000 na 27,000 huripotiwa kila mwaka humu nchini.
One of the main challenges facing us in the fight against cancer is the low uptake of screening and early detection services for the most common cancers.
Haya yanajiri wakati ambapo wauguzi wa kaunti za Kiambu, Kakamega na Embu wamesitisha mgomo wao, hali ambayo ilizua utata miongoni mwa wakuu wa muungano wa wauguzi nchini waliotofautiana na utaratibu uliofuatwa kusitisha mgomo huo.
Every worker has the right to go on strike. It does not say every worker has a right to go on strike through a union.
It reaches a time when we look at things and think the interest of the public overrides the interest of an individual. And that's why I've made this bold decision that we come back and serve the public.
Aidha, kaunti ya Taita Taveta imewafuta kazi wahudumu wa afya 300 baada ya wahudumu hao kudinda kurejea kazini na kutatiza huduma za afya.
Tumechukua hatua ya kuhakikisha kwamba vilevile tumetangaza nafasi zingine za watu ambao watahitaji kuja kujumuika nasi kutekeleza huduma.
Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.